Kutoka taasisi isiyo ya kiserikali EFG, Charles Beatus, nikukaribishe sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Nzuri kabisa. Kwa kuanza kabisa, nguvu ya uhamasishaji ikoje kuhusiana na masuala haya ya kijinsia?
Nguvu ni kubwa, nguvu ni kubwa. EFG kama shirika ambalo linaendesha hizi kampeni za uhamasishaji wa ukatili wa kijinsia wanafanya juhudi kubwa, lakini pia tunapata support kubwa sana kwa walengwa.
Saa 1:30 usiku, saa 3:30 usiku, saa 12
Tunamaanisha wafanyabiashara hasa.
asubuhi na saa 4 kamili asubuhi.
Kampeni hizi zinafanyika sana sehemu ambazo ni za masoko.
Hapa ndipo mahali pekee utakapokutana na waandishi waliopikwa wakapikika katika tasnia ya uandishi wa habari.
Kwa hiyo tunapata sapoti kubwa, watu wanajitokeza kwa wingi, watu wanashiriki kujadili, watu wanaibua hoja. Kwa hiyo ni mwitikio mkubwa ambao tunaupata kulingana na kampeni zetu hizi.
Baadhi ya watu wenye ulemavu wa ngozi wakijaribu kuelezea swala zima ya rasimu ya tatu ya katiba mpya.
Ni kama ambavyo unajionea hadha ambayo ipo kwa muda huu hapa, matairi yamewashwa katika barabara na baadhi ya wananchi na madereva
Mpaka sasa mmefikia wapi na katika masoko mangapi kufanya hizo kampeni?
wanaendelea kufua, kuosha vyombo, lakini kuna wengine wanatumia maji haya kunywa.
Tumefanya masoko kama matano, tumefanya Mchikichini, tumefanya Feri, tumefanya Temeke Stereo, tumefanya Tabata, Geza Ulole na Ilala,
Kwa sababu ripoti inasema fedha za umma ndizo zimetumika na ndizo zilizopotea. Hebu tuingie mtaani tuone wananchi wanasemaje.
Unangoja nini? Ungana nasi ili
masoko sita.
Na
Lakini
uhabarike.
katika hizo kampeni zenu nini kinaendelea hasa?
Mlimani TV, elimu kwanza.
Tunaona mwamko wa jamii ambayo tumeilenga. Mwamko ni mkubwa tukilinganisha hali ya nyuma na hali ya sasa hivi, tunaona mwamko ni mkubwa sana. Watu wameanza kuelewa, na sio kuelewa pia, wameanza kufuatilia, lakini wameanza kuona kwamba mambo haya kumbe yalikuwa kidogo kama yamefichwa kwa namna moja ama nyingine, kama yamejificha, lakini kutokana na jinsi wanavyopata elimu kwa kampeni, kwa vijarida, kwa vipeperushi, kwa hiyo wanaona sasa kwamba ni nafasi yao pia kuendeleza hizo harakati za kuweza kuyapinga na mwisho wa siku yasiwepo kabisa.
Na mpenzi mtazamaji wa Mlimani Leo, kama ndo kwanza unajiunga nasi, ni Jahara sehemu ya pili, sehemu ya mazungumzo ya kipindi hichi ambapo nipo na Charles Beatus tukizungumzia tathmini nzima ya
Ndio kampeni za ukatili wa kijinsia.
kampeni za ukatili wa kijinsia hasa katika maeneo yasiyo rasmi na sana sana sokoni.
Yeah.
Katika kampeni zenu mnafanya nini hasa kama sehemu ya uhamasishaji?
Kampeni zetu kwanza tuko na tuseme ile activity ya wazi, tunasema tunafanya activity ambazo zinakuwa kwa uwazi. Tunafanya ngoma ambazo zinakusanya watu wote, lakini katika ile ni kivutio, lakini pale tunatoa mjadala, tunaweka mada ile ambayo inahusu masuala ya ukatili wa kijinsia, ni namna gani inatokea, vitu gani vinasababisha na njia gani zinabidi zichukuliwe, hatua gani zichukuliwe. Kwa hiyo tunafanya kwa ajili ya tunafanya kwa njia ya uwazi zaidi, tunatoa elimu kwa jamii, tunasema public ile, si tunasemaje, lakini pia tunagawa vipeperushi pale, tunagawa vitabu, lakini pia tuko na nani nyingine, tunagawa ribbon kama hizi. Kwa hiyo mtu anapopata hii anakuwa kidogo anaelewa kwamba anaposhiriki pale anaelewa, lakini kuna vitu vingine ambavyo pamoja na kufanya zile kampeni za pamoja, lakini kuna kampeni nyingine zinafanyika chini kwa chini, kama kuwafikia watu au watu fulani kwenye kundi fulani mnawafikia, mnawapa elimu, mnawahamasisha kwa namna moja ama nyingine, na wenyewe wanaendelea kupeana taarifa.
Tukirudi sasa katika jamii ambayo mnaihamasisha, wamepokeaje kampeni zenu?
Mapokeo ni makubwa, mapokeo ni makubwa na matokeo yake ni makubwa pia. Watu wanapokea kwa kuona kwamba haya mambo ni kweli yapo, lakini bado halikuwa hawajaweza kuona kwamba ni nani mwenye jukumu la kupigana ya kuyapigania haya mambo, kwamba ni nani asimame.
Ikaanza kusikitika sana kwamba labda wanaweza wakarudi tena kumkata na yeye vidole vyake.
Viongozi katika masoko, katika katiba zao, moja yapo ni pia kuweka usawa katika mambo
Ni wazi kwamba binadamu wote ni sawa, lakini tafsiri nyingine inaweza kuthibitisha kwamba binadamu wote sio sawa.
Kwa kweli changamoto kwa watu wenye ulemavu ziko nyingi sana.
ya usawa katika wafanyabiashara wao, lakini pia katiba zao bado zilikuwa bado hazielezi zaidi kwamba kuna mambo ya ukatili wa kijinsia, sawa.
Watu wenye ulemavu tuna changamoto nyingi zikiwemo kule kutokujaliwa tunapokuwa katika maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo viongozi hawakuwa mstari wa mbele sana kwa kiasi kikubwa, lakini walikuwa pale inapotokea kwamba kuna mambo fulani yametokea sokoni ambayo ni ya aina hiyo, yalikuwa yanachukuliwa kwa namna ambayo tayari walikuwa wao wanajua, lakini kuwepo kwa EFG kumeleta namna fulani, tuseme uelewa, umeweza kutoa elimu kwa viongozi wa masoko, kwanza namna ya mambo haya yalivyo na yanavyotokea ni namna gani wayashughulikie.
Pata taarifa jinsi binadamu wanavyotafuta usawa hapa Mlimani TV. Ni katika kipindi cha Na Sisi, uwanja maalum unaokupa taarifa zinazohusu watu wenye ulemavu nchini Tanzania. Wanapigania haki za kutambuliwa na kuheshimiwa, vita dhidi ya unyanyapaa, mauaji ya albino, elimu, ajira, biashara na ujumuishwaji katika mambo yote ya kijamii. Kipindi cha Nasisi kinakufikia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 1 kamili jioni hadi saa 1:30 na marudio siku ya Jumapili saa 10:30 jioni.
Kwa mfano hapo unaweza ukakuta kwamba katika masuala ya ukatili wa kijinsia unaweza ukakuta kosa lingine ni la jinai kabisa, linapopelekwa ofisi ya soko linaweza ikashughulikiwa kwa njia ya tuseme usuluhishi, ambalo ni tatizo.
Ni hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza, unapopatikana usawa wa kihabari na taarifa kuhusu watu wenye ulemavu.
Kwa unaweza ukakuta labda sokoni kuna mwanamke amebakwa, inapofika kwenye uongozi wa soko, viongozi wanafanya usuluhishi, lakini ndani yake ile ni jinai, swala lile linatakiwa liende polisi. Kwa hiyo EFG imechukua nafasi kubwa ya kuelimisha hawa viongozi wa masoko namna ya kuyashughulikia haya mambo, na swala lipi liishie kwao, swala lipi liende mbele zaidi.
Hey yo yo, it's your boy Noah.
Zaidi ya hapo ni kuna mradi ambao tuko nao, mradi wa ushirikiano, ni wa majaribio, umeanza mwaka jana na mwaka huu unaisha kipindi chake.
Unaangalia The Bridge ndani ya Mlimani TV. Wafungulie kisu
Huu mradi sasa umeunganisha nguvu kwa viongozi wa masoko, serikali za uongozi wa masoko, umoja wa wanawake, wasaidizi wa kisheria na wadau wengine ambao wanahusika na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea sokoni, ambao wana mamlaka, ili kuona kwamba katika kushughulikia haya mambo tunashirikiana kwa pamoja.
Hip hop down the streets wako haki wame snitch na haso bado mbichi ni wenge tusipo double tap wana this Come T1 nigga the swag, usikose kuangalia The Bridge Show.
Kwa hiyo sasa unakuta tunaona tuna TAMWA ambao pia ni waandishi wa habari, pia nao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha taarifa za sokoni za masokoni zinaripotiwa, changamoto gani zipo na matatizo gani yanawapata wafanyabiashara, kwa sababu tunamuona kwamba wafanyabiashara ni sekta ambayo tuseme sekta isiyo rasmi imekuwa kama imesahaulika katika mambo fulani fulani, kama hivyo taarifa zake zinakuwa kama hazipewi kipaumbele sana hata katika vyombo vya habari.
I'm the biggest problem in this street government apology intellectual from the southern distance. Eyo, una watch The Bridge Show kila siku za Jumatano kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12 na siku za Jumamosi kuanzia saa 8:30 mpaka saa 9 kamili. Keep watching. It's your boy King Voice King.
Kwa hiyo TAMWA wameweza kushirikiana katika ule mradi na wenyewe tunafanya kazi nao pamoja, na ndio kama hivi tunaweza wanatuunganisha, tunaweza kufika kwenye media.
Mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi katika Jahara sehemu ya pili, nipo hapa na Bwana Charles Beatus kutoka taasisi isiyo ya kiserikali inayohusika na msaada wa kisheria pamoja na ukatili wa kijinsia. Bwana Charles, mnaonaje mwamko wa jamii kuhusiana na masuala haya ya ukatili wa kijinsia?
Na mwamko ni mkubwa, ni mkubwa sana tukilinganisha mwanzo na sasa hivi. Kweli mwanzo watu walikuwa hawaelewi haya mambo ni nini.
Mlimani TV sasa inapatikana kupitia simu.tv.
Kwa mfano tukisema kwamba
Ehe, mambo si ndo hayo sasa. Unaambiwa simu.tv ni huduma bunifu kwa ajili yako.
zamani ilikuwa ukiona mtu yuko sokoni unamchukulia tu kama ni mtu wa kawaida, ni mtu muhuni na nini, lakini watu wako sokoni wako na wana heshima zao.
Utaweza kutazama vipindi vilivyopita vya Mlimani TV pamoja na kuangalia taarifa ya habari live kabisa.
Watu wengine unaweza kukuta walikuwa wanafanya kazi kwenye ofisi kubwa tu serikalini, wameamua sasa hivi waweze kutulia kwenye biashara.
Unachotakiwa kufanya, pata application ya simu.tv kutoka Google Play Store, na kama ni mtumiaji wa Vodacom basi ni rahisi, tembelea
Kwa hiyo sasa dhana kama hii ndio iliyosababisha sana kuwepo kwa mambo ambayo yanalenga sana kuwepo kwa ukatili wa kijinsia.
www.simutv.vodacom.co.tz au piga *149*01# chagua Shangwe, kisha simu.tv, kisha Live TV, kisha chagua Mlimani TV.
Kwa hiyo sasa tukaona kwa jinsi ambavyo sasa EFG ilifanya uchunguzi wake, ikaona kwamba mwanamke kwa mfano, masoko zamani ilikuwa wanaume sana wanakuwa wanakwenda kufanya biashara.
Angalia Mlimani TV ukiwa popote pale. Mlimani TV, elimu kwanza.
Mwanamke anapokuwa sokoni ni kwa ajili tu ya shughuli zake ndogo ndogo, lakini imefika mahala wanawake wamekuwa nao ni jamii kubwa sana katika idadi ya wafanyabiashara ambao wako sokoni. Kwa hiyo kutokana na hivyo na ile dhani iliyokuwepo, kwa hiyo mwanamke anakuwa anachukuliwa kama akiwa sokoni kama muhuni, lakini kuna watu wana heshima zao, mama za watu wanafanya biashara, wasomeshe watoto, wengine asilimia kubwa ni wajane kwenye masoko.
Ubize na shughuli za wiki najua zinakuweka mbali na burudani. Sasa basi, Jumamosi inaanzia hapa
Kwa hiyo sasa unaweza kukuta vijana wanakuwa wanabuguzi hao kwa mambo fulani fulani, kwa namna ambavyo wao hawapendi. Labda sasa ndo watu wanakuwa wanataka kujua ukatili wa kijinsia.
kupitia kipindi cha Mlimani TV burudani, interview na macelebrity mbalimbali na kufahamu mengi kuhusu yao na kazi zao.
Ndo hapo sasa mtu anakuja kuona anachokifanya au anachofanyiwa hakielewi.
Pia tutaweka kwenye skrini ya TV yako zile picha kali zilizopo kwenye chati hivi sasa.
Lakini sasa EFG ilipoingia ikaja ikatoa elimu na kuambia ukatili wa kijinsia ni nini na huko.
Yes, ni kucheza tu, lakini pia kuhabarisha zile.